Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Mnaendeleaje? Habari za mchana, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 20 na ngapi na 9. Kesho wanapata chanjo ya gombolo ambayo itakuwa chanjo ya 4, na baada ya hiyo ya kesho, hiyo ni kwa Sasso tu. Baada ya hiyo ya kesho watasubiri chanjo ya ndui ambayo tutakuwa tunawachoma hapo kwenye bega. Tutawachoma hapo kwenye bega wote, mmoja baada ya mwingine. Si unaona tuna keji mbili hapa eh? Tuna hii na tuna hii ya broiler. Kwa hiyo tutakuwa tunachoma kutoka huku, tukimchoma huku tunamrushia kule, tukimchoma huku tunamrushia kule, tukimchoma huku tunamrushia kule, ili kuhakikisha wote wanapata chanjo. Hiyo chanjo ya ndui ni muhimu muhimu mno kuwa makini nayo. Ni muhimu muhimu mno kuwa makini nayo. Unahakikisha humruki hata mmoja. Unahakikisha humruki hata mmoja. Tunaelewana jamani, ndugu zanguni? Hiyo ni chanjo muhimu sana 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 sana. Na hiyo ndo ambayo kuku wanatoka matonso, macho yanavimba, yanatoka manundu, mavidonda kansa yale kwenye macho, kwenye miguu, midomo, ukosefu wa hii chanjo ya ndui. Kwa hiyo hii chanjo ni muhimu sana, na wanapata katika hali hii ya ufaranga, wakiwa bado vifaranga hivi ndo wanatakiwa kupata. Lakini sasa wakichelewa, kama uliruka, bado una nafasi ya kuwapa. Tunaelewana ndugu zanguni? Kwa hiyo tutawapatia hii chanjo muda si mrefu, wiki hii inayoanza kesho. Kesho tutawapa chanjo ya gombolo ya mwisho ambayo itakuwa ya 4, alafu tutakaa kama siku 3, kama sio Ijumaa au Jumamosi inayoanza kesho, Jumamosi yake, kwa sababu ndo siku pekee ya free itatufanya tupo kwenye weekend na tutaifanya kazi vizuri kwa uhuru, kwa uhakika. Kwa hiyo tunakwenda sasa kuandaa chanjo yetu, manunuzi ya chanjo. Na unajua chanjo sasa ukishanunua unatakiwa uhifadhi kwenye friji, kwenye ubaridi ubaridi, ili kuweza kuitunza ikabaki na ubora wake. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Twende pamoja tu, tusiachane jamani. Twende pamoja tu tukamalizie kesho gombolo, alafu twende kwenye ndui, alafu tuangalie mwezi wa pili wanaendaendaje. Tuangalie mwezi wa pili wanaendaendaje. Glory to God. Mungu ni mwaminifu. Hakuna Sasso hata mmoja aliyepoteza maisha jamani. Mungu ni mwaminifu sana. Tukishavuka hatua hizi, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu complicated area ni ile ya kifaranga kidogo mpaka kufikia huu umri. Akifunga mwezi, akija akafunga mwezi wa pili, tumeondoka hapo. Sasa ni kwanza tu kuwakinga. Anasema prevention is better than cure. Kuwakinga minyoo, amprolium, zile madawa ya coccidiosis, kuwakinga maganadex hayo. Kuku utaona anaenda vizuri, haami ugonjwa mpaka ugonjwa. Leo anaumwa hili, kesho anaumwa hili, leo anaharisha nyeupe, kesho nyeusi, kesho kutwa kijani. Hizo ekaeka hautakutana nazo. Trust me. Ninachokuambia hapa nimekifanya na ninaendelea kukifanya. Hapa tumewaokoa mpaka hapa walipo. Wakishafunga miezi miwili, hapa bado tutacheza na antibiotic na Trimafam tu basi. Wakishafunga hii miezi miwili, tunapoanza kuwachanganyia chakula pale lazima tuwape dawa ya minyoo, lazima tuanze kuwapa ma DCP kwa wingi, DCP ya unga ya kwenye maji kwa wingi. Achana na zile mnazopima zile calcium ile mnayopima sijui mifupa, sijui chokaa, achana na ile DCP yenyewe haswa. Kuna ya maji, alafu kuna hii ya unga kwenye maji kila siku, kila siku. Kuku utawaona mwenyewe, utawapenda, hawadonoani, hawajeruhiani, hawali mayai, yaani mwenyewe utawapenda.
Tukienda na hili darasa mpaka tukamaliza, ndugu zanguni, wenyewe mtakuja kunishukuru. Tukienda na hawa Sasso mpaka tukamaliza mwisho, nyinyi wenyewe mtakuja kunishukuru. Maana yake ndio utakuwa unafanya hivyo, ukiagiza kuku wako hautapata tena stress, hautahangaika tena. Tunaelewana ndugu zanguni? Kumbuka tu kesho Gombolo, baada ya Gombolo Ijumaa au Jumamosi tutawapa chanjo ya ndui. Sawa ndugu zanguni? Mimi nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze na Mungu awajalie yale mnayoyahitaji. Kuna mtu kaniambia mimi Sasso wangu nawapa starter wiki 2, nawapa grower wiki 2, wakishafunga mwezi, yani wiki 2 anawapa starter. Sasso au wiki 2 anawapa starter. Alafu wiki 2 zinazobaki katika ule mwezi anawapa grower. Akishamaliza hapo sasa anaanza kuwachanganyia. Yaani wanapoanza mwezi wa pili anaanza kuwachanganyia na kuku wake wanakuwa vizuri wakubwa kuliko hata hawa wa kwangu. Nimemwambia hongera sana. Kwa kweli tumpigie makofi. Tumpigie makofi, tumpongeze. Wiki 2 starter, wiki 2 grower, akianza mwezi wa pili anawapa pumba na wanakuwa wakubwa kuliko hawa wa kwetu. Kadala team, tumpigie makofi. Hongera sana. Mungu akutunze. Hiyo ndo nzuri hiyo. Jioni njema.